E bana, matokeo sio ya ushindi, lakini wananchi bado wana vibe. Ni sare ya bila bila dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo wa robo finali. Unaona bado matumaini? Muda day imefana.
Matumaini tunayaona na Muda Day imefana kweli, sio kitoto. Sijui umeelewa. Tumeiandaa vizuri Muda Day na kweli imeita. Muda umekiona kitu alichokifanya pale katikati ya kuwepo Aucho, lakini Mudathir kasawazisha akatuambia msiwe na wasiwasi wana Yanga. Simu mlizonitengenezea na simu mlizonipigia nimezipokea leo. Mamelodi umeona walichokiona. Hawakuamini macho yao kwamba wamekutana na mtoto wa Jangwani, sawa, kutoka Tanzania. Tumekilindimsha wenyewe, wanaumwa misuli kila muda. Yaani wanatamani mpira uishe. Sijui unanielewa. Ndio maana tukaandika hii slogan blaza. Sawa? Hii slogan imeandikwa twenzetu kwa nani? Kwa Madiba. Maana yake nini? Hii mechi viongozi walikuwa wanajua mechi inaenda kuisha kwa Madiba. Sawa? Hii mechi ilikuwa inajulikana kwamba inaenda kuisha kwa nani? Kwa Madiba. Mamelodi kapata sare ya Aucho hayupo, Pacome hayupo, sijui umeelewa? Yao Yao Kouassi hayupo, sijui umeelewa? Lakini timu imecheza vizuri. Hii maana yake nini? Uwekezaji ukiwa mkubwa, sijui umeelewa? Uwekezaji ukiwa mkubwa, matunzo kwa wachezaji, sawa? Malazi mazuri kwa wachezaji na kujituma, morali ikiwa nzuri kwa wachezaji, wanafanya jambo, wachezaji wote wanakuwa kwenye level moja na wanaonesha kitu cha tofauti. Sio umeelewa?
Nikisema bahati, natakiwa nisemeje? Bahati yenu au bahati yao?
Bahati yao wenyewe tena. Yaani bahati yao afu bahati yao wenyewe, kwa sababu wanajua kinachoenda kuwatokea kwa Madiba. Hatuna kazi mbovu, hatuna kazi mbaya blaza. Wananchi tukiwa na jambo letu hakuna wa kutusimamisha. Yaani injinia akiamua jambo lake, na yule bwana mdogo Ally Kamwe yule. Yule mtoto muoneni vile vile, mtoto mbaya sana yule. Yaani yule injinia wa usemaji duniani. Ni injinia wa usemaji duniani Ally Kamwe. Sio umenielewa? Hizi zote mambo yake. Na alikuwa anajua kabisa kwamba nini kinaenda kutokea kwa Mkapa. Ndugu zetu jana wamelala, wamepigwa vibaya vibaya, wako nyumbani kwao, wametiwa aibu na timu ambayo sasa hivi inacheza pumba, inacheza ovyo, imeshuka halali. Lakini mwisho wa siku muoneni Mamelodi Sundowns, mtu na mpira wake, kikosi cha thamani, lakini kimekaa hapo. Si umeelewa? Tunaangalia current form blaza. Current form ya sasa hivi ya Mamelodi ipo juu kuliko current form ya Al Ahly. Ndio current form ya Yanga ipo juu kuliko current form ya klabu yoyote Afrika hii sasa hivi. Na ndio umekionyesha hapo. Mnayemuogopa sisi tunamuona nyau tu.
Kwa hiyo Afrika Kusini mnarudi na shangwe.
Afrika Kusini sio kama tunarudi na shangwe. Yaani tunamtoa kwao, tunaacha kilio, tunarudi na furaha. Yaani tunaacha kilio South Africa, huku kuna kuja furaha. Umemwona Nungunungu blaza amekichafua. Yaani Simba roho inawauma, lakini watafanyaje? Mtu anacheza kwenye timu anayoipenda sasa. Anakichafua Nungunungu, kaficha kila kitu. Blaza, nikwambie kitu. Twende kwa Mkapa. So twende kwa Madiba. Twende kwa Madiba, tunaenda kumchinja mtu kule.
Shukrani.